Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ndugu zetu wanahabari, tumewaita leo hapa ndani ya ukumbi wetu wa Shabani Mloo, chama cha wananchi CUF, kuwajuza mambo machache, na la msingi kubwa ni kuwajuza wanahabari muweze kutujuza kwa wananchi wa Tanzania, wana CUF na wananchi wote kuhusiana na swala zima la uchaguzi ambao uko mbele yetu. Na mimi kama kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wenzangu wa chama taifa, tumekaa vikao vyetu vya kichama na tumepitisha kwa kauli ya pamoja kwamba tunaingia kwenye uchaguzi ulioko mbele yetu. Tume ya uchaguzi imetuletea barua na imetangaza rasmi kuhusiana na uchaguzi mdogo ulioko ndani ya nchi yetu, zile kata 79, lakini pia kuna majimbo mawili, moja la Jang'ombe na moja la Buyungu kule alifariki mbunge mwenzetu. Kwa hiyo tutaingia, tunawajuza Watanzania kwamba chama cha wananchi CUF kitaingia kwenye nafasi hizo, tutaweka wagombea maeneo yote, na tumejipanga vizuri kama chama kuhakikisha kwamba sio tunashiriki tu, bali tunafanya juhudi zote na kutafuta kura tuweze kushinda. Kuna taarifa tumeweza kusikia pembeni pembeni kwamba kuna viongozi wanaojiita watu wa CUF, wanaojiita viongozi wa CUF. Tuwajulishe wanahabari kwamba na Watanzania kwamba uongozi wa chama cha wananchi CUF ni mmoja, hakuna CUF mbili, CUF ni moja. Mwenyekiti wake ni Profesa Lipumba, kaimu katibu mkuu anayekaimu sasa hivi ni mimi hapa Mheshimiwa Sakaya, na viongozi wa kurugenzi wako pembeni yangu hapa ndio viongozi halali wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wengine wote ambao wanatangaza kwa pembeni walipo watu watambue wala wasitambulike, na kila wanachokitoa kwa pembeni ni ya kwao, sio ya chama. Kwa hiyo baadhi ya tetesi ambazo tunazisikia pembeni pembeni kwamba kuna watu wanasema CUF tumesusia uchaguzi, hayo ni ya kwao, lakini CUF kama uongozi, CUF ambayo inaongozwa na katiba yetu, tumetangaza kabisa rasmi kwamba tunaingia kwenye chaguzi zilizoko mbele yetu, tunakwenda kushiriki, tunakwenda kugombea na tunasimamisha wagombea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari msaidie kutujuza wanachama wote wa CUF popote pale walipo, wale wote wenye nia kwa ajili ya kuchukua fomu na kujiandaa kwa ajili ya kugombea, waanze kuchukua fomu. Tunaanza kutoa fomu kutokana na ratiba tuliyopewa na serikali kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 kwa upande wa bara tunaanza kutoa fomu, lakini pia kwa upande wa Zanzibar pia imetolewa tarehe kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 10, kampeni zinaanza tarehe 15 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 11 Agosti, na uchaguzi utakuwa ni tarehe 12 mpaka. Kwa hiyo tunachowaomba wanachama wote wapuuze taarifa ambazo zinatolewa na watu ambao sio viongozi wa CUF. Tunaomba wote mwenye wasiwasi wote watujulishe sisi viongozi na watupigie simu. Kuna mkurugenzi wa uchaguzi yupo, mkurugenzi wa habari yupo, mkurugenzi wa ulinzi yupo. Kwa hiyo kuna viongozi wote ambao wanaweza kupata taarifa ambazo ni za uhakika, wasisikie maneno kutoka nje na wakayachukua. Wapuuze kila taarifa inayotolewa na mtu ambaye sio kiongozi wa chama. Lakini ni kwa nini tunaingia kwenye uchaguzi? Tunaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunayo sababu. Kwanza, kama chama cha kisiasa kikatiba na kwenye sheria ya uchaguzi, chama cha kisiasa ili kuweza kujenga lazima ushiriki kwenye chaguzi zinazotangazwa na serikali. Lakini pili, tunashiriki kwa sababu tunayo lengo la kuhakikisha kwamba chama cha wananchi CUF kinapatia wa Tanzania viongozi makini. Baadhi ya maeneo mengine ambapo yametangazwa kama kata mbalimbali ni maeneo ambayo yalikuwa yanaongozwa na CUF, wameacha kazi zao, wameingia kwenye vyama vingine. Kwa hiyo sisi tuna ulazima na kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka tena wagombea wa CUF pale na waweze kushinda yale maeneo ili waendelee kuyaongoza, kwa sababu waliona uongozi wetu. Kwa hiyo tunayo sababu. Lakini ya pili, kuna baadhi tumejifunza kwamba kwa upande wa Zanzibar kuna wawakilishi ambao walikuwa wameshinda kwenye chaguzi zilizopita, Hawakupewa fursa kuweza kuongoza. Kwa hiyo tulipoteza zile nafasi. Kwa hiyo tunapata nafasi sasa hivi tunaitumia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tuwe na wawakilishi upande wa Zanzibar, tuwe na wabunge upande wa bara, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uongozi ambao ni uongozi makini kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo hatutasusia uchaguzi kama inavyosema huko nje, wala hatupangi kususia. Ni wajibu wetu kama chama kushiriki, tutashiriki, tumejipanga, tunahakikisha kwamba wananchi wote watatupa ushirikiano na watajitokeza vizuri kugombea nafasi mbalimbali, na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi kwa ajili ya kutoa viongozi makini wa kuweza kuwasaidia Watanzania. Baada ya hayo mafupi, letu ni hilo, lengo letu ni hilo limoja tu, msaidie kutuza Watanzania maeneo yote kwamba tunakwenda kushiriki kama chama na tumejiandaa vizuri, tumejipanga kwenda kushiriki chaguzi zetu kama zilivyotangazwa na serikali. Asanteni sana.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.